Hujambo na karibu katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia baadhi ya matukio muhimu yaliyojiri ndani ya nchi na nje ya nchi kwa wiki hii inayomalizikia leo. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea kipindi hiki, ambapo wiki hii pamekuwa na mambo mengi huko Kenya. Siasa zimeendelea kama kawaida, ambapo mwanasiasa Miguna Miguna amejikuta akiingia matatani na hatimaye kupelekwa Canada. Lakini hapa nchini siasa zimeendelea kupamba moto, wagombea wameendelea kunadi sera zao katika majimbo ya Siha na Kinondoni, lakini Chama cha Mapinduzi kimeazimisha miaka 41 tangu kuzaliwa kwake, na ndicho ambacho tutakachoangalia leo katika kipindi cha Mizani ya Wiki, miaka hiyo 41 ya Chama cha Mapinduzi kuzaliwa kwake, ambapo wiki hii shamra shamra wameazimisha wanachama wa Chama Mapinduzi, na ilikuwa ni kwa namna yake tofauti na miaka ambayo tumeizoea. Ili kujadili mada hii basi ya miaka 41 ya Chama cha Mapinduzi, studio ninao wageni ambaye ninaye Ngemela Lubinga. Huyu ni kanali mstaafu na katibu mkuu hivi sasa wa NEC CCM siasa na uhusiano wa kimataifa. Karibu sana studio.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Vile vile ninaye Dr. Macrossy Albanie, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, vile vile ni mkurugenzi wa taasisi inayofuatilia masuala ya bunge hapa nchini. Nawe karibu sana studio.
Shukrani.
Basi hawa ndio wageni wangu, kwa pamoja tutajadili hiyo miaka 41 ya Chama cha Mapinduzi tangu kuzaliwa kwake. Nini ambacho tunajivunia mpaka hivi sasa? Kanali Lubinga, unasema nini kuhusiana na hii miaka 41? Yapo mengi, lakini nini ambacho unaweza kusema kwa muhtasari?
Kwa muhtasari ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina maelezo kihistoria kwamba ni chama ambacho kilizaliwa kutokana na TANU na Afro Shirazi Party. Mwaka 77 kilipozaliwa kikapewa dhamana ya kuongoza nchi, na kilipo katika dhamana ya kuongoza nchi na katiba yake, na katika serikali inapoingia madarakani inakuwa na ilani yake, inakusudia nini kuwafanyia Watanzania. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni chama ongozi kinachoongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio.
Na kwako Dr. Marcus, tumemsikiliza Kanali Lubinga akisema machache kuhusiana na kwamba ndio chama ambacho bado kinaongoza serikali ya Tanzania. Wewe kwa jicho lako unakitazama vipi chama hichi ambacho kimetimiza umri wa miaka 41 tangu kuzaliwa kwake?
Umri wa mtu mzima.
Umri wa mtu mzima kabisa.
Na bahati nzuri mwenzangu amesema kwamba Chama cha Mapinduzi kimezaliwa na kukabidhiwa madaraka mwaka 77. Na kama alivyosema pia ni chama chenye historia ndefu.
Ndio.
Kwa Tanzania unapozungumza Chama cha Mapinduzi huwezi kukitofautisha Chama cha Mapinduzi na uwepo wa Tanzania, kwa sababu ni chama kilichozaliwa madarakani na hata sasa bado kiko madarakani, hakijawahi kutoka madarakani.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo unapoijadili Tanzania unajadili pia Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa.
Unapojadili mafanikio na changamoto, matatizo na namna tulivyopita hata tulipofika, lazima kuwepo na mkono wa Chama cha Mapinduzi hata leo. Na ndiyo maana hapa tulipofika, siasa tunazoziona zinatokea, na bahati nzuri umezungumzia majimbo mawili ya Siha na Kinondoni, yanaoanishwa pia na sura halisi ya hali ilipofikia ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ni hali gani ambayo unataka kuisema Dokta?
Kwangu mimi, unapokizungumza Chama cha Mapinduzi leo, unazungumzia timu ambayo iko na wakati mgumu sana, inayojitahidi kubaki madarakani na ambayo kwangu imepoteza mwelekeo wake kwa kiasi kikubwa sana. Nikukumbushe kwamba Chama cha Mapinduzi kilizaliwa kama chama dola, na uwepo wake na mahusiano yake na nchi na serikali yaliandikwa kwenye katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Lakini Chama cha Mapinduzi pia kiliongoza bunge ambalo lilifuta mahusiano kati ya chama na serikali katika nchi. Ibara ya 10 ya katiba hii ikafutwa wakati ule tunaanzisha mfumo wa vyama vingi.
Sawa.
Wakasahau kufuta ibara ya 9 inayozungumzia itikadi ya chama na namna ya kuendesha nchi. Matatizo na changamoto zote zilizotokana na Kukanyagwa kanyagwa huko, kufinyangwa finyangwa huko kwa katiba, kujichomeka na kujichomoa kwa Chama cha Mapinduzi ndani ya katiba ndiyo yalipelekea mwaka 2014 wananchi tukadai katiba mpya kwa nguvu sana. Na nafikiri utaona kwamba pamoja na kuidai na kuundwa kwa hatua mbalimbali zilizochukuliwa za kutengeneza katiba mpya, bado ikakanyagwa na chama hicho hicho kikaongoza katika kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafifia.
Asante sana. Kanali Lubinga, una maelezo kuhusiana na hoja ambazo anazitoa Dr. Marcus?
Hoja zipo kwa sababu yeye ni mtizamo wake, na sisi tuna katiba ya chama tawala na katiba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yeye ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinachukua serikali kwa kuchaguliwa na umma au Watanzania kwa ujumla.
Sawa sawa. Ndio.
Na ndio tunasema kwamba, na amesema vizuri kwamba kina wakati mgumu kwa sababu kinaongoza Watanzania wote ambao wote tunajua historia yetu.
Sawa.
Wakati kinaingia madarakani, wangapi walikuwa wameenda shule, hali ya uchumi ilikuwaje na sasa ikoje na tunaendaje.
Sawa.
Amedai kwamba kuna kukanyagwa kanyagwa, kufinyangwa. Kama imekanyagwa kanyagwa kufinyangwa kwa mtizamo wake na baadhi ya watu, ni Watanzania wenyewe ambao wanadhamana kuongoza nchi.
Sawa.
Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina wabunge bungeni ambao ni wabunge wa vyama tofauti. Tuna wawakilishi wetu, na Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoanzisha vyama vingi, serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwamba hali the situation is highly demanding at this particular time.
Sawa.
Kwa hiyo tuwe na vyama vingi ili tuendane na hitajio la dunia na hitajio la kuimarisha demokrasia.
Sawa sawa.
Sasa baada ya kuruhusu demokrasia, vyama vingi vimekuwepo. Kweli tulianza mchakato wa katiba, lakini mchakato wa katiba si kwamba haupo, tunakwenda kulingana na hitajio lililopo.
Ndio.
Mchakato wa katiba unaendelea kulingana kwamba na priorities zetu.
Sawa sawa.
Tunajua kwamba katiba iliyopo ina mapungufu, na mapungufu yale ni kwa sababu dunia inaenda kasi, na vile vile tunahitaji katiba mpya. Lakini priority ya Watanzania ni nini sasa? Unaweza kuwa na katiba mpya, lakini kama watu hawana matibabu na madawa hospitali, katiba thamani yake haipo. Kama watoto wetu hawaendi shule na walimu hawalipi mshahara, thamani yake haipo. Kama tunaishi maisha duni ya mama Kuruthum, baba Kuruthum, yani maisha ambayo pia haipo. Kwa hiyo tunaangalia tulichokipata tukifanyie nini, lakini tukijua kwamba dunia inaenda spidi, lazima tuandae katiba mpya ambayo itatuletea hitaji. Tuliweka muda. Mnaona waliokuwa wamepewa dhamana. Kwanza tabia na mienendo yao iliyokuwepo katika lile bunge la katiba haikuonyesha dalili ya kuzaa kilicho chema.
Ndio.
Kwa sababu yalikuwepo matakwa binafsi, yalikuwepo kubezana, lakini si kwamba mamlaka ya Chama cha Mapinduzi ambacho kimeweka serikali madarakani. Na ndio maana tuna ilani yetu. Ilani yetu inaongelea kwamba lazima tuimarishe demokrasia.
Lazima tuimarishe
Katika kuimarisha demokrasia ni pamoja na kuwa na katiba inayoendana na dunia, lakini kwa kuangalia vipaumbele vyetu ni nini.
demokrasia yenyewe inaimarishwa vipi? Dokta, demokrasia imeimarishwa na Chama cha Mapinduzi wakati huu tunaadhimisha miaka 41.
Kabla sijajibu swali lako, na naomba unisaidie hapo, kwanza niongee na kanali wangu na viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Twende kwa muhtasari sasa. Ndio.
Ninaomba sana na nasema hili kwa nia nzuri kabisa, watambue kwamba dunia hii ni ushindani na nchi inabaki kuwa nchi inayoshindana na nchi zingine.
Sawa.
Kama alivyosema, dunia inakwenda kasi sana. Sisi hata tukibaki tunabishana namna gani, bado hatuwezi kuwafikia wenzetu ambao wao wanachukua hatua za kusonga mbele. Kwa maana kwamba lazima ifike mahali tujue nini tunataka sisi kukifanya. Tofauti zetu au za vyama au za mtazamo au za elimu au za upeo, namna yoyote itakavyokuwa, lazima tuzimanage ndani ili tuwe kitu tunachoweza kuunda kwa pamoja tukapambana na wenzetu. Nikimaanisha nini? Chama cha Mapinduzi kimefika mahali kinaziona tofauti zetu kuwa ni vikwazo katika maendeleo. Na ndicho alichokisema kwamba wakati wa mchakato wa katiba ilionekana wanaoona tofauti na Chama cha Mapinduzi hawaitakii mema nchi. Na hilo limeendelea kuwepo mpaka sasa. Na ndipo tulipofika tumekwama kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kama watakana itakuwa vizuri sana watusaidie twende pamoja, kwamba mwenye maoni tofauti achukuliwe kuwa huyu ni Mtanzania anaitakia mema nchi, tumsikilize. Lakini mpaka sasa hatusikilizani.
Na moja kati ya kitu kinachotupa ugumu sana wa kuiendesha Tanzania kutoka hapa tulipofika ni kutokusikilizana sisi kwa sisi. Wenzetu wako tayari waalike wataalamu kutoka nje wawashauri namna ya kuendesha nchi, lakini si kualika wataalamu walioko ndani kwa sababu tu wanatoka chama tofauti. Nafikiri hilo, Mzee Lubinga, kwa umri wako na kwa nafasi ulionayo, naomba mwashauri ndani ya chama chenu wajue kwamba hatuwezi tukafika mahali wote tukawa chama kimoja. Hatuwezi hata ndani ya chama kimoja tukawa na mtazamo mmoja. Ni vyema tukaziona tofauti zetu, tukazitumia kama nguvu ya kujenga umoja wetu. Moja. Nikirudi kwenye hoja yako, anachokisema ni kitu kizuri tu kwa nia ya kutazama tunakwenda wapi.
Ndiyo.
Kama mimi ningekuwa na nafasi ya kukishauri chama hiki kongwe katika nchi, na haswa ukizingatia historia yake, umri wake, na ukikilinganisha na vyama kongwe Afrika nzima, chama hiki kilipaswa sana, na bado nafikiri kina nafasi ya kujitafakari, kurudi ndani ya mashineri yake, kutazama kilikotoka na hapa kilipofika, kikiwa kimepewa dhamana kwa zaidi ya miaka 41, na huku watangulizi wake wakiwa wameongoza kwa zaidi ya miaka 16.
Ndiyo.
Kwa maana kwamba miaka yote 57 tunayozungumza juu ya uhuru wa Tanzania, tunaongelea Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo.
Tunaongelea nchi ambayo ina kila rasilimali inayopatikana duniani, nchi ambayo ina uwezo wa kuondoa watu wake hawa wachache, hawazidi hata milioni 50 kwenye lindi la umaskini tuliopo. Wakajiuliza, kwa nini juhudi zote tulizozifanya mpaka leo nchi yetu bado masikini? Wakatafuta msaada wa kutoka kwa watu wengine tofauti tofauti, tukaondoka hapa tulipofika.
Si ndio labda ndo mwenyekiti huyu wa Chama cha Mapinduzi hivi sasa, si ndio ndo harakati hizo amezianza kama mwenyewe anavyosema kwamba ameikuta nchi maskini, sasa atahakikisha anapambana na watu wanaohujumu uchumi, rasilimali.
Dr. Joseph Pombe Magufuli alikuwemo kwenye serikali za Chama cha Mapinduzi kwa takribani miaka 20 kabla hajawa rais wa nchi, na amekuwa katika nafasi kubwa tu pamoja na uwaziri wa mambo mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Mimi siwezi kwa namna yoyote kufikiria kwamba mpaka anaingia kwenye urais wa nchi alikuwa hajui changamoto zilizopo nchini. Moja. Na hii inamtofautisha na mtangulizi wake ambaye alipoulizwa na waandishi wa habari aliwahi kukana kwamba hajui kwa nini nchini maskini. Lakini cha pili, na nashukuru Mungu kwamba yeye mwenyewe kwa maneno yake, rais aliyepo, alikiri kwamba nchi hii sio maskini kwa maana ya uwezo na rasilimali tulizonazo.
Ndio.
Kwa maana hiyo tuna kila sababu ya kuondokana na umaskini tulionao.
Si ndio juhudi hizi anazozifanya hivi sasa?
Tunakuja kwenye juhudi. Sasa ukiangalia baada ya haya mawili nini anakifanya, ndio utagundua kwamba wanahitaji kujitafakari.
Wanahitaji kujitafakari.
Kwa mfano, alipozungumzia swala la madini na matumizi yake, kitu ambacho wengi wetu tulimuunga mkono kwa sababu ndicho kimekuwa kilio changu na taasisi nyingi nilizofanya nazo kazi, asasi za kiraia, miaka yote tukisisitiza kwamba madini tulionayo, mikataba tulionayo hayatunufaishi kama Watanzania.
Ndio.
Ukaangalia hatua alizozichukua, ndio utagundua kwamba bado ndani ya Chama cha Mapinduzi hawajui namna bora ya kulishughulikia tatizo hilo.
Niwache nimpe nafasi Ngemela naye aseme jambo lolote kuhusiana na maongezi ambayo umeyasema.
Mimi nafurahi kwamba ametupa picha anavyoelewa.
Ndio.
Inawezekana wako wengi. Anaposema hatujui tunachokifanya na bado ni maskini kwa kiwango kipi na kwa kutupima na nani? Siko factors za kupima umaskini.
Sawa.
Lakini aelewe kwamba anachokisema anataka sisi tubehave vipi. Kwa sababu gani? Tunasema wenzetu wanaosema labda wameendelea wanaona sababu zao. Kwa mfano amesema kwamba CCM kama CCM inayoongoza serikali iliyoko madarakani haikujiweka, imeuza sera zake kwa umma, kwa Watanzania walio wanachama na sio wanachama, wakachukua jukumu la kukichagua, na kilipoingia madarakani kikaanza kutekeleza kilionayo.
Ndio. Sawa.
Kilionayo ni pamoja na kwamba tuna vipaumbele vyetu. Kwa mfano amesema kwamba labda hatujui tunachukua watu nje. CCM imemchukua mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, si mwana CCM, alikuwa ACT, Na wengine wengi wapo, na wengine makatibu wakuu ambao ndio thinker wa taasisi zetu au wa mekanizmu nzima ya nchi hawana kadi za CCM, si ndio? Sasa labda sisi kuwasimamia, lakini anaposema umaskini atubadiliki, nitampa mfano. Gordon Brown aliamua kukabidhi funguo kwa Malkia akiwa waziri mkuu wa wapi, wa Uingereza, kwamba serikali imemshinda, uchumi umeshindikana.
Sawa.
Katika uchumi kushindikana duniani, Uingereza ina nafasi gani katika uchumi wa dunia? Cameron ameikimbia Ikulu, David Cameron. Sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Kote kote kuna crisis. Sasa ukiwa artificial kwenye, ukiwa bandia, yani kwenye mtizamo wa kuchambua mambo, unaweza ukatuona sisi ni maskini wala hatujafanya kitu. Lakini kama watu wote tuko makini. Mimi nina muda wangu niliouona nilipoanza shule na mpaka namaliza na kazi serikalini na miaka 38.
Ndio. Ndio.
Anachokisema dokta namshangaa sana kwamba tuko kwenye lindi la umaskini kulinganisha na wapi. Nitakupa mfano. Kutoka Dar es Salaam kwenye mambo ya infrastructure, kwa maana ya usafirishaji barabara na kwenye umeme na kwenye shule.
Ndio. Ndio.
Ukisema bado Lindi, na tunategemea watu kisha soma ndio watakuja kutusaidia. Lindi la umaskini kulinganisha na wapi? Kwa sababu tunaweza tukasema kwamba sisi ni maskini, Lindi la umaskini, nchi haitoshi, lakini unajilinganisha na wapi? Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba dokta ana mtizamo wake. Naelewe mfumo hauendeshi kwa logics. Logics ni tools of analysis, yani zinakusaidia kuchambua, lakini unapokuja kutekeleza lazima uangalie factors zifuatazo: mazingira ulionayo, kiwango cha utamaduni kwa watu wako, misingi yako ya uchumi na attitude ya watu wako. Sasa anapokanusha moja kwa moja CCM haijichambui, haijioni, kwanza yeye mwenyewe ajiona alipo, ametoka Morogoro amekuja hapa, na sijui, sitaki kucapitalize kwenye ukabila, kwa maana kwamba alinganishe na nyumbani tulivyokuwa zamani. Mimi nikueleze, kutoka Sherui mpaka Singida hakukuwa na nyumba ya bati hata moja. Ukiona nyumba ya bati ujue kama sio msikiti, shule ya msingi au kanisa, basi. Leo hii nyumba zote, yani kutoka tuseme Sherui mpaka Dodoma, Dodoma mpaka Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba ndio mazingira. Sasa umaskini unaweza ukawepo wa kiwango kipi? Hata Uingereza ukienda, mimi nilikuwa Manchester juzi, wanaolala kwenye veranda ni wengi mno. Yaani pale Manchester pale wanaolala kwenye veranda na wasiokula, na mimi mmoja nimempa mkate. Sasa labda tunasema mtoto asiyetembea anadhania mama yake ndiye anajua kupika au hajui kupika.
Sawa.
Lakini mtizamo wa dokta ni mzuri, ni kutukumbusha sisi CCM kwamba pamoja kwamba mnaendesha nchi, kuna watu wanawatizama kwa jicho fulani na jicho fulani, na kwa hiyo jiwekeni sawa ili kuwajibu na kuweza kuendesha hoja.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Asante sana Kanali Ngemela mstaafu huyu. Na sasa tuje kwenye swala la demokrasia. Mbona dokta
Kidogo naomba uniwie radhi kwa sababu kuna mambo mawili ninaamini katibu huyu wa siasa wa Chama cha Mapinduzi anapaswa tumsaidie.
Sawa.
Moja, kuhusu umaskini wa Tanzania.
Kwa muhtasari sana.
Sio mimi ninayepima nchi maskini duniani.
Sawa.
Ni vipimo vya kimataifa wanaosema kwamba hawa ni maskini. Kwa hiyo nataka kwanza akubali kwamba vipimo vya kimataifa vinaonyesha Tanzania ni nchi ambayo watu wake ni maskini. Moja. La pili, takwimu za ndani zinaonyesha kwamba 28% ya Watanzania wanaishi kwenye umaskini mkali, yani umaskini uliotopea.
Ndio.
56% ya Watanzania, karibu 56 hadi 58 wanaishi kwa kiwango cha chini ya $1, yani umaskini.
Kwa hiyo hoja yako yote hii unataka kusema nini kuhusiana
Kwanza akubali kwamba nchi hii miaka 57 baada ya kupata uhuru bado ni maskini.
Sawa. Bado maskini.
La kwanza. Lakini la pili, ajue kwamba hatusemi kwa sababu tunataka kusema kuwa Chama cha Mapinduzi kimesababisha umaskini kwa watu. Na labda ni kuongezee kwamba hatusemi kwamba hatuoni mazuri yanayofanywa na serikali ya chama chako. Labda kama hajui, mimi nimhesabie kwanza mazuri ili ajue kwamba tunayaona mazuri mengi.
Sasa ungeanza hivyo tangu mwanzo, tangu mwanzo ungekubali.
Sawa sawa. Sio hivyo. Unajua tatizo lenu mnataka kusifiwa. Wakati ukweli nyinyi kama chama tawala tumewapa mamlaka, tumewapa madaraka, tumewapa rasilimali, tumewapa na serikali.
Ndio. Ndio.
Mkifanya mambo mema mnalipwa, na ndio maana ruzuku kubwa inapewa nyinyi mliopata viongozi na kura nyingi, maanake tunawalipa.
Sawa.
Sasa sisi jukumu letu ni kuwaonesha mnapokosea.
Sawa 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 sawa.
ili msimame. Sasa msiwe mnajilinda tu mkadhani kwamba si kweli kwamba nchi hii haipigi hatua za maendeleo.
Hakuna anayejilinda.
Tunapiga hatua kubwa za maendeleo, lakini kama alivyosema mwanzo, tunapojilinganisha na nchi nyingine, sisi tuko wapi?
Ndio.
Kwa mfano, nchi hii wakati inapata uhuru na Singapore zilikuwa zinafanana fanana.
Sawa. Ndio. Sawa.
Leo naongelea Singapore tofauti kabisa.
Singapore nchi nyingine kabisa. Dokta, nafikiri tuache hiyo hoja tuende hoja nyingine na muda unatutupa kwa sana. Tuzungumzie swala la demokrasia. Miaka 41 Chama cha Mapinduzi. Kwa kiasi gani Chama cha Mapinduzi kimeweza kukuza masuala ya demokrasia na hasa katika siasa hizo?
Chama cha Mapinduzi kilijitahidi sana, na kusema kweli, kati ya miaka ya 90 hadi 98 chama hiki kilijitahidi kufungua maeneo makubwa ya misingi ya kidemokrasia.
Ndio.
Na ukiangalia historia inaonyesha takwimu kwamba kati ya mwaka 2000 hadi 2010 kwenda 2015 pia tuliongeza wigo mkubwa sana kwenye demokrasia.
Sawa.
Ndio wakati ambapo asasi za kiraia haswa zinazokosoa serikali, vyombo vya habari, wanaharakati na hata viongozi na wanachama wa vyama vya upinzani walipata fursa ya kusikika, kuzungumza na kuonesha kutokuridhika kwao. Na walipewa fursa pia ya kushiriki kwenye mambo mbalimbali.
Sawa.
Kwa bahati mbaya, baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 na labda kabla kidogo ya uchaguzi, demokrasia ikaanza kuingia kwenye majaribio makubwa.
Ndio.
Hivi tunavyozungumza, angalau kwa miezi minne mitano iliyopita, tumeona kidogo aina ya uvumilivu kutoka kwa upande wa serikali juu ya wanaoikosoa serikali, lakini tumeshuhudia kupotea kwa waandishi wa habari, tumeshuhudia kushambuliwa kwa wanasiasa, tumeshuhudia kukemewa kwa wanaharakati, tumeshuhudia kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa watu wanaoikosoa serikali na kadhalika.
Ndio.
Mambo ambayo yanaonesha kwamba demokrasia Tanzania iko mashakani sana. Na labda niseme na kwa kuongeza kwamba hata sisi tunaoikosoa serikali kupitia vyombo wazi vya michakato kama hii hatuna amani mioyoni mwetu.
Ndio. Ndio. Hatuna amani. Kanali Ngemela, hatuna amani.
Ni kweli.
Swala la demokrasia wewe unalionaje?
Nilijibu.
Lijibu.
Kwanza tuainishe maana ya demokrasi.
Sawa, kwa muhtasari sana, muda umetutupa.
Maana ya demokrasi ni nini? Maana ya demokrasi kama anavyosema dokta, inaonekana nadhania ni kuongea tu, kuhutubia tu.
Ndio.
Lakini hiyo ni sehemu ndogo ya demokrasi.
Sawa.
Demokrasi ujue kwamba ni kuhusika katika shughuli zote za kuendesha mfumo au nchi ambayo tupo.
Ndio, ndio.
Ndio maana nimesema kushirikishwa.
Vile vile ndio ninachosema, kuna shirikisho. Vile vile demokrasi ni pamoja na kwamba ile keki ya nchi inatumikaje, inagawiwaje kwa wananchi wote.
Ndio. Kwa wananchi wote. Sawa, hebu tujibu hayo kwa demokrasia.
Kwa hiyo demokrasi sio kwamba kuhutubia. Na vile vile dhamana hiyo unayoiongelea, hakuna aliyekamatwa ambaye anaikosoa serikali akakamatwa.
Ndio.
Bungeni wanafanya swala, ukitoa matusi lazima utakamatwa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ukifanya ukienda kinyume, sisi hii katiba anayoionyesha vyote viko kwenye katiba na hakuna ambaye amekamatwa amekosa kifungu cha kumfungulia.
Ndio. Tumalizie hoja hii Kanali Lubinga na dokta wangu hapa. Zamani Chama cha Mapinduzi tulikishuhudia kwamba kinatengeneza chipukizi na chipukizi, baadaye na kwenda ngazi ya juu, ngazi inayofuata, na hata mtu anapogombea ubunge na maana amepita katika michakato hiyo, anakuwa huyu ni mwana CCM. Lakini hivi sasa imeibuka kwamba anatokea mtu tu ana chama anakuja huku na anapewa nafasi ya kugombea chama. Hiyo sifa hiyo hili jambo hili wewe unalionaje dokta?
Kusema kweli, Chama cha Mapinduzi ni moja kati ya vyama vichache vilivyokuwa na mfumo imara sana wa kutengeneza viongozi wa nchi.
Kwa muhtasari sana. Ndio.
Na hii inatokana na historia kwamba chenyewe kilikuwa chama dola. Kwa hiyo kinatumia vyombo vya dola kutengeneza watu wanaoweza kuaminiwa na kupewa uongozi. Bahati mbaya kuingia kwa vyama vingi kulikilazimisha, na mimi nasema labda walilazimishwa kuondoka huko na kufika mahala kutafuta wagombea ambao watashinda, kwa sababu kwenye vyama vingi lengo la kwanza ni kushinda.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa changamoto iliyopo ni kwamba tulishindwa kama taasisi ya kidola kuweka mfumo wa viongozi wanaokubalika, na hili swala nimeliona linaibuka kwenye chama cha ACT Wazalendo. Wanafikiria namna ya kuhakikisha ili mtu awe kiongozi katika nchi lazima apitie kwenye mfumo fulani, na mfumo unaoweza ukafanyiwa marejeleo makubwa ni ule ambao ulikuwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa bahati mbaya zaidi, wakati wa mfumo wa vyama vingi ulipoingia, viongozi wengi Waliangalia kushinda badala ya maadili, wakaingiliwa na wafanya biashara.
Sasa hali hii unaionaje? Muda umetutupa, tuna dakika moja moja na nusu.
Hali hii ilipofikia ndani ya Chama cha Mapinduzi ni mbaya kuliko maelezo. Hivi sasa wako tayari kutumia mbinu yoyote alimradi kushinda. Tumeshuhudia katika kampeni zinazoendelea, kuna klipu sasa hivi inazunguka, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wako jukwani wanamchezesha kigodoro kibinti akifiki hata miaka 10 ili kuvutia watu waje kusikiliza mkutano wa hadhara, tendo ambalo tunatakiwa kulilaani kwa nguvu zote. Na ninaamini ndugu yangu kwa uwepo wake na kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi atalikemea swala hilo. Ni swala ambalo limetudhalilisha, lakini sio hivyo tu, limefanya sasa tunapata viongozi wasioelewa tunataka nchi iende wapi.
Kanali Lubinga, tuna sekunde chache.
Ya, mimi nataka kusema dokta anaeleza maelezo yake na sisi anatusaidia kujua kwamba tuna watu madokta PhD wana mafikira hizo.
Ndio.
Lakini ninachotaka kusema asiongelee exceptions na abnormalities, aongelee ile hali halisi, kwa maana ya kwamba kweli CCM inaandaa watu.
Ndio.
Mimi nikueleze, mimi nimeingia kwenye mfumo. Mimi ni mwanajeshi, nilikuwa mwanajeshi na sikuwa mwana CCM, lakini nimeingia jeshini kuandaa watu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Nilikuwa mimi mwalimu wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Ndio.
Jeshi la Kujenga Taifa ni taasisi iliyokuwa rasmi kuandaa vijana, kwa demobilize na kuwa mobilize, yani kuwaondoa katika mazingira yale.
Sawa. Sasa hali hii ya
Sasa hali hii ndio tunakwenda nayo. JKT sasa inavyoendesha shughuli zake, inaendesha katika sura ya utaifa, kupata vijana purity ya umoja wa kitaifa.
ndio.
Na ndio maana kusudio la kuanzisha vyuo kama chuo chetu cha NDC, National Defense College, pale wanaenda watu wa kaliba mbalimbali ili kuwajenga kujua nchi inataka nini.
Ndio.
Ameongelea swala la CCM kuna nini. Unajua tatizo ni moja. Tuache matakwa binafsi, tuongelee sera na tuongelee hitajio.
Sawa sawa.
Na sasa matakwa na vile vile mimi anachosema sikatai kwamba mmoja baada ya mmoja ana matatizo, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameunda mahakama ya kudili na waovu.
Sawa.
Kwa mfano mahakama ya kudili na maovu ya rushwa na nini.
Sawa.
Mheshimiwa Rais wetu hizi kasoro zote anapoongelea Tanzania CCM mpya, Tanzania mpya, maana yake ndio hiyo kwamba the situation is highly demanding.
Kwa hiyo hii hali ya kuhamahama na mtu
Lazima tu change. Swala la kuhama ni lingine. Mtu amehama, anakuja anaeleza shida zake kwamba niliko nimeona sitawaletea watu maendeleo, maana chama changu bila kutukana.
sasa naingia huko.
Juzi nilikuwa nasikiliza wanasema chama changu nilichomo, nilichokuwemo, bila kutukana viongozi, naonekana mimi na matatizo. Kwa hiyo nimeona
Asante sana. Asante sana Kanali Ngemela. Asante sana.
nakushukuru sana.
Nakushukuru, muda ni mdogo.
Asante.
Dokta, nakushukuru kushirikiana nasi katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki kwa wiki hii inamalizikia leo.
Asante.
Nawashukuru sana, mjadala ulikuwa mzito na muda haututoshi. Tutatafuta wakati mwingine mpana zaidi kujadili mambo haya kwa pana, na nitawakutanisha nyewe kwa pamoja kabisa ili tuweze kupata mawazo mbadala. Dokta na Kanali mnaendana na mawazo tunapata mazuri kweli. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea kipindi hiki cha Mizani ya Wiki hadi juma lijalo. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Niseme alamsik hadi wakati mwingine tena.